Sasa tufanye kazi. Uchaguzi umekwisha, sasa iliyobaki ni kazi. Mimi niko tayari, na hili ninalisema kwenu hadharani na ninasema kwa wale niliowateua kwamba sasa hivi tuanze kufanya kazi za wananchi. Ndugu zangu, matumaini yaliyokuwepo huko nje ni makubwa kama tulivyosema.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, wakati alipokutana na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huo kwa ajili ya kuwashukuru na kuwapongeza kufuatia ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika wa Oktoba mwaka huu wa 2020. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa wakati wa kuleta maendeleo ndio huu, kwani tayari amani na umoja vyote vipo hapa nchini.
Amani hii tuliyokuwa nayo inaendelea, na maadamu amani tunayo, maendeleo yatakuja tu. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba wananchi wa Zanzibar wote kwa ujumla wetu, bila kujali itikadi zetu za kisiasa, tuhakikishe tunaendeleza amani tuliyokuwa nayo. La pili ni umoja. Nchi watu wakifarakana, kuleta maendeleo inakuwa shida, na ndio maana tukaamua kwa makusudi tufanye mazungumzo na wenzetu ili tutengeneze serikali ya umoja wa kitaifa.
Rais Dr. Hussein Mwinyi akawataka wananchi pamoja na wana CCM kutoa taarifa mapema za changamoto zinazowakabili hasa wale waliopo vijijini.
Kule vijijini kuna mambo ambayo hayafanyiki kinavyotakiwa. Tupeni taarifa mapema. Kila mmoja ambaye yuko serikalini anatakiwa kuwajibika. Tukileana, tukioneana aibu, tukiendeleza muhali, hatufanikiwi. Ombi langu kwenu, wale wote wasiowajibika, tupeni taarifa mapema na tutachukua hatua hapo kwa hapo.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza haja ya kujipanga kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ahadi zilizoahidiwa.
Lazima tujipange kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lazima tujipange kutekeleza ahadi zetu tulizozitoa. Lazima tujipange kwa pamoja kusimamia utekelezaji. Hii si kazi ya serikali peke yake. Hii ni kazi ya serikali kwa kiwango kikubwa, lakini chama nacho kinatakiwa kuenda na sisi katika serikali kuhakikisha mnatuambia pale ambapo tunakwenda sivyo.
Wana CCM wa mkoa wa Kaskazini Pemba wakatoa shukurani kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi.
Tunakupongeza kwa hotuba zako mbalimbali unazozitoa kwa wananchi wa Zanzibar, ikiwemo hotuba ya ufunguzi wa Baraza la Wawakilishi, hotuba ya maelekezo uliowapa mawaziri na wakuu wa mikoa.
Tuna matumaini makubwa kwa ulivyoanza nasi kututambua kwako kwamba Chama cha Mapinduzi ngazi yake ya mwanzo ni shina,